Hiyo mimi nataka niwape hamasa na kuwaambieni kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kiswahili tunakithamini na tumeamua sasa na tumeweka sheria nyingi bungeni kuitaka serikali, na sasa hivi imekubali katika mitaala yake na mambo yote na hata mahakama kubadilisha maamuzi kuwa ya Kiswahili na kusoma kwa kitu tunachosema yale maamuzi au hukumu kuwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, na hii tumeweka kwenye sheria. Kwa hiyo mjue ya kwamba Bunge lenu la Tanzania liko nyuma au tuseme mstari wa mbele katika kuipromote au tunasema kuiendeleza, na tunaendeleza nini Kiswahili. Nini maana yake? Nyie mnajua nini maana ya Kiswahili zaidi? Kiswahili, unaposema Kiswahili maanake unaweka utamaduni wetu, na Kiswahili maanake ni nembo ya sisi wa Tanzania. Pamoja na kwamba imeelezwa mara nyingi kwenye historia ya Kiswahili kwamba imeanza wapi ikaja wapi, lakini kwa sisi wa Tanzania Kiswahili sawasawa na baba na mama yetu. Kwa nini nasema namna hii? Nasema namna hii kwa sababu historia yenyewe inaonekana imeanza pwani ya mwambao, lakini ukisoma sana inatuondoa sisi. Lakini nawaambieni ukweli ni kwamba watu wengi ambao wamezaliwa